Na katika nafasi yangu kama mwenyekiti wa Jukwaa la Wachambuzi Tanzania, moja mambo ambayo nayaona mimi kwa mtazamo wangu sasa na kwa uzoefu, uchaguzi huu ni wa saba tangu mfumo wa vyama vingi urejee tena katika Jamhuri yetu ya Muungano Tanzania mwaka 92 mwezi Julai na 95 tukawa na uchaguzi. Mimi na bahati ya kushiriki uchaguzi, kwanza kushuhudia awamu zote sita, lakini kushiriki uchaguzi wa mwisho wa chama kimoja. Yaani tulikuwa na uchaguzi wa mfumo wa chama kimoja, kwa maana hiyo ulikuwa ni mwaka 90. Sasa mwaka 90 ule ndio ulikuwa ndio uchaguzi wa mwisho wa mfumo wa chama kimoja. Alafu tukaja 1995, sasa ndio ukaanza rasmi mfumo wa vyama vingi, pluralism, uchaguzi wa vyama vingi. Uchaguzi wa vyama vingi ni sehemu ya mchakato wa kidemokrasia ambao tumeuchagua. Sasa ukienda moja kwa moja, ukiangalia uzoefu, nikiangalia jamii yetu, nayaona mabadiliko makubwa. Na mabadiliko haya ni tangu wakati ule kulikuwa na hofu kubwa, hata mikutano ya wapinzani ilikuwa na askari wengi, nakumbuka FFU, mbwa, maandamano ilikuwa ni kufukuzana. Kulikuwa na wakati mgumu tumeupitia, na kuna wakati hapa katikati nao ulikuwa ni wakati mgumu, vyama vimezuiwa kufanya mikutano, vimezuiwa yaani kulikuwa na marufuku, ikaonekana kama tunarudi nyuma. Sasa tuko mahala ambapo kuna mabadiliko yanatokea katika mchakato wetu wa demokrasia, lakini mimi naiona ni safari ambayo nimeishuhudia, na kwa kweli hatujafika mwisho. Kuna mambo mengi yanahitaji mabadiliko ya marekebisho. Jambo zuri katika hilo ambalo naliona katika wakati huu ni kwamba tuna nafasi kama taifa la kuyafanya hayo katika uongozi ambao tunao umeonyesha dhamira ya kweli. Moja kubwa linapohusiana na namna tunavyoenenda kama nchi na sheria na katiba ni kwamba kumetolewa ahadi ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa mfano, endapo atashinda, yeye ameahidi kwamba kutakuwa na ndani ya siku 100 mchakato wa marekebisho ya katiba. Sasa katiba sio msahafu. Katiba inahitaji watu kuangalia wapi ambapo tunaweza kuboresha, na kuna mazuri ya katiba iliyopita ukiangalia yanatakiwa yabaki, mengine yaingizwe. Kwa hiyo huo mchakato mpya wa katiba, hiyo ahadi tu inaonyesha ni ahadi kubwa, kwa sababu tunataka tujenge uchumi kwa mujibu wa dira ya maendeleo ya taifa ya 2050. Moja kubwa ni kujenga uchumi imara ulioshindani na uliokuwa jumuishi. Lengo la pili kuwa na jamii yenye watu bora. Watu sio bora, watu bora. Watu bora ina maana ya wenye ujuzi na elimu na maarifa, lakini jamii ambayo inazingatia maendeleo ya jamii kuwepo pia, kuanzia watoto wadogo, chekechea. Kwa hiyo lengo la pili la hiyo dira ya 2050. Lengo la tatu, hifadhi wa mazingira, lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ukiangalia lile la uchumi, ambao kila kitu ni uchumi. Sisi hapa tumekaa Salum, umefika hapa bila shaka ni kutokana na gharama ya kunitafuta mimi, unahitaji nauli, lakini unahitaji kurudi nyumbani kwa familia, unahitaji chakula. Sasa mjini kama Dar es Salaam hatulimi, lakini tunahitaji kufanya kazi ambazo zinatupa ajira. Kwa hiyo mahala ambapo na chakula, uhakika wa chakula. Unaweza ukawa na fedha lakini hakuna chakula kwa sababu hakuna mzunguko wa, hakuna ugavi wa chakula, kwa sababu kuna wakati tulikuwa na wakati huu ambao ni kusimulia, wakati fulani tulikuwa tunapewa vikadi kwa ajili ya kuomba kuenda kwenye duka la ushirika kupata chakula. Na chakula duniani kipo. Sasa ukiangalia kwa muktadha huo, duniani chakula hakijawahi kuisha. Chakula kipo, ila unahitaji pesa kununua chakula. Nchi yoyote ile ikihitaji chakula inaenda inanunua, na kesho au kesho kutwa meli zitakuwa bandarini kupakua chakula. Lakini nchi inahitaji pesa kununua chakula, na pesa hizo sio shilingi za kwetu, Inahitaji kutumia pesa za kigeni kununua chakula kutoka nje. Pesa za kigeni unazipataje? Ndio uchumi huo. Mkiwa mnaweza kuwasafirisha bidhaa nje, mnapata pesa za kigeni. Mkiuza nje mnapata pesa za kigeni. Mkipata pesa za kigeni mnaweza kununua chochote kile. Nchi Dubai hawalimi, Dubai hakuna mashamba, lakini wana kila kitu kwa sababu wanazo fedha, mafuta wanaweza kuuza. Kwa hiyo ni wakati wa uchaguzi, hizo siku zilizobakia kwa kweli kwa Watanzania ni wakati muhimu ambao tunaupata kila baada ya miaka 5. Ndio maana ukubwa wa jambo hilo. Tukikosea hapa kwamba tukaenda mahala kwenye mvurugano, ina maana uchaguzi huu tunaufanya baada ya miaka 5. Kwa hiyo demokrasia hii, kwa sababu tumekubali tuna uchaguzi, kwa sababu kuna nchi hazina uchaguzi na kuna nchi hazina kuchagua. Nikisema hazina uchaguzi, na maana hawana vyama vingi, yaani wao ni huyo huyo mmoja tu na hawana uchaguzi mwingine. Kwa sisi tuna nafasi ya kuimarisha vyama vyetu kwa sababu demokrasia yetu ni ya vyama vingi. Kwa hiyo tukiimarisha vyama tukapata wagombea wenye ubora, tunafanya kila baada ya miaka 5 inaanza serikali za mitaa, alafu nakuja uchaguzi mkuu, tuna nafasi ya kupata viongozi wa juu, kwa sababu hata sasa hivi kuna vyama 17 vinagombea. Kwa hiyo tukipata wagombea wenye ubora, wenye nafasi hizo, mwisho mnapata mmoja ambaye anaweza kuongoza kila baada ya miaka 5. Sasa hawa tunaowachagua ili sasa wasimamie uchumi wa nchi, sababu hilo ndio kila kitu. Yaani uchumi ukue, alafu tuweze kuwa na maisha yaliyokuwa bora yenye nafuu. Sababu kama hamna uchumi, nyinyi mtabaki ni watu ambao mnazunguka, mnapigana, mnapata shida, kwa sababu ukiangalia hata nchi ya Malawi, moja ya shida kubwa iliyomuondoa Chakwera ni njaa, hakuna chakula, usalama wa chakula. Kwa hiyo mimi nafikiri katika hili linalokuja kwa kweli mimi kwa uzoefu wangu Watanzania wanapaswa watakao kuwa wana sifa za kupiga kura wazingatie hilo tu la kwamba umeamka salama, unaweza kwenda kupiga usalama, afya yako nzuri, unaweza kwenda kupiga kura, una sifa hizo. Na sasa hivi wamerahisisha hata yule ambaye amepoteza kadi yake lakini namba yake ipo kule, anahitaji kuonyesha NIDA, anahitaji kuonyesha pasipoti yake, anaruhusiwa kumpigia kura, kushiriki kupiga kura. Kwa hiyo tukishafanya hilo, nchi lazima iendelee, maisha yaendelee na michakato mingine. Kwa sababu kuna mwingine anasema kwanza itangulie haki, alafu kama hiyo tuitafute hata kwa vurugu. Unajua ni rahisi kutamka hivyo kwamba tufanye vurugu, lakini huo ndo wakati ambao lazima ujue kwamba jamhuri hii ya kwetu ni jamhuri, na jamhuri msingi wake una vyombo vya dola. Sasa vyombo vya dola vinapokuwa navyo vinatekeleza wajibu wake kwenye kufanya vurugu na kutumia mazungumzo, tafsiri yake unaenda kupambana na vyombo vya dola, na tafsiri yake na pengine ndio watu wa dunia ambao hawatutakii heri. Unajua watu wengine wanafikiri Tanzania sisi tunapendwa na kila mtu. Sio kweli. Yaani kuna nchi kuanzia jirani na nchi za mbali zingetamani taifa letu hili ambalo kwa miaka mingi, miongo mingi limekuwa na sifa ya Watanzania si watu wenye kugombana. Wangetamani vichwa vya habari kwa kweli vipendeze, hasa hatimaye Tanzania watu 40 wameuawa kwa sababu ya vurugu za kisiasa. Hiyo ni habari kubwa. Hivi tunavyoongea pengine kuna watu wako Nairobi wanasubiri ndege za haraka endapo kutakuwa na vurugu. Na kila siku tunayokuwa ina amani katika nchi yetu ni hasara kwao, sababu wengine wameshabuka hoteli wanasubiri tu, wameambiwa kuna maandamano yatafanyika, kutakuwa na vurugu kubwa Tanzania. Kwa hiyo ni habari kubwa duniani kama ikitokea. Kwa mtu yote aliyezaliwa Tanzania anayeipenda nchi yake ajue tu kwamba hana kimsingi, nchi ni mama, kama mama mzazi. Mama mzazi hata ufanyeje, huna mama mwingine, ni huyo huyo. Yaani hakuna mtu asema mimi bwana najua na mamangu mwingine na mamangu mwingine sehemu nyingine. Hapana, hao watakuwa mama wadogo wengine, lakini mama yako aliyekuzaa ni mmoja tu. Sasa katika hilo nchi tuliozaliwa ndio hii. Sasa ukiwa sehemu ya kusababisha moto katika nchi, sasa sijui mtu gani anasema anasababisha moto alafu anakimbia nyumbani kwake, utabidi ukimbie. Sasa uwe na maandalizi ya kukimbia.
Lakini ukiwa huko kwenye nchi hiyo hiyo, ule moto utamwathiri ndugu yako, utamuumiza mwingine, utaharibu hiki na kile. Sasa kama kuna nafasi ya mazungumzo, nadhani mimi kama mchambuzi wa Tanzania, sasa sisi tunaposema tunachambua, na maana tunaona mahala pengine. Tunapoona mahala pengine hatuongei tu, tuna mifano mingi tu ya watu ambao mpaka tunapoongea wako katika wakati mgumu, hawajakaa sawa na watu. Tuna Watanzania, sio Watanzania, tuna watu kutoka Sudan. Na wakati mwingine nakunywa kahawa mahala nakutana nao nawauliza, nyinyi asema sisi wanafunzi wa udaktari. Ndio nyinyi ambao mmetokea Sudan? Ndio, najua wako hapa wana miaka zaidi ya moja miwili. Wale wanafunzi na kunywa kwenye mgahawa mmoja na kunywa nao na waangalia, wanasema tunakumbuka sana nyumbani. Tutamani tusomee udaktari tukiwa Khartoum. Sudan ilikuwa moja ya nchi bora sana za kuzalisha madaktari wa aina mbalimbali. Sasa wamebidi wakimbie tena, familia zao zina nafuu, wamewakimbiza Dar es Salaam. Ndio wanakaa Upanga hapo, wanakaa maeneo mazuri, lakini hakuna kama nyumbani. Na ni mfano wa nchi moja tu kati ya nyingi. Sasa sisi huku bwana, tuliozaliwa huku, wazazi wa kukupeleka Birmingham, wa kukupeleka Nairobi ukamalizie masomo yako, kwa kweli sio wengi, si ndio jamani? Sio wengi. Kwa hiyo wale waliokuja hapo wa Sudani tuliwaona bado wapo na wameletwa na familia tajiri, hawakuletwa kwa msaada kwamba hawa tunawachukua waende wakamalizia masomo yao, ni familia zenye uwezo. Huo ni mfano mmoja tu wa sisi wiki moja ya machafuko, kuna watakaoondoka wanao uwezo huo, kwa kweli wanao, lakini walio wengi tutabaki na kibaki katika mazingira ambayo yule mwenye bodaboda kimsingi bodaboda yake akifika mjini na karudi siku hiyo ndio inahakikisha dagaa nyumbani wanapatikana, chakula kinapatikana. Uchumi wetu ni wa kijungujiko. Neno hili wengi hawalifahamu. Kijungujiko ni uchumi wa hela unaoipata leo ndio inaenda jikoni upate chakula. Ni uchumi wa kijungujiko. Uchumi ule unategemea sana mautulivu na amani, kwamba una afya yako, ukiamka vizuri na kuna usalama huko nje unakwenda, unaenda kupata chochote kinaenda jikoni. Uchumi wa kijungujiko. Sasa uchumi wa kijungujiko unapoona wametanda FFU na maaskari na haruhusiwi kufika mjini kutoka nyumbani, ni uchumi mgumu sana. Kwa hiyo hizo ni hali ambazo jamii inaweza kaita. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kifupi, tunakwenda kwenye uchaguzi, na uchaguzi ni sehemu ya mchakato wa kidemokrasia, na kwamba nchi kama ya kwetu imebarikiwa kwamba watu wanazungumza lugha moja, walio wengi Kiswahili, wala hatuna makabila ambayo hayajui Kiswahili. Na tayari dhamira iko njema ya kuanzisha mchakato wa mazungumzo. Ustahimilivu ni muhimu sana mahala ambapo demokrasia inaweza ikaota mizizi. Kama hakuna ustahimilivu, demokrasia haiwezi kuota mizizi mahala popote. Na ustahimilivu una maana sio ya kwamba wewe Salum ukubaliane na mimi au uungane na mimi pale ambapo kwenye jumuiya yangu. Ustahimilivu ina maana ya wewe Salum uliyekuja hapa unaweza usikubaliane na mimi mawazo yangu, na unaweza hata usiungane na mimi, lakini tukaendelea kuwa tunakutana, tunakunywa chai, tunaelezea tofauti zetu, tunashawishana kwa hoja na kuishi pamoja na tofauti zetu za mitazamo. Hapo demokrasia inaweza ikashamili, kwa sababu mahala fulani kuna kitu mimi nitakipata ambacho hatukubaliani nacho, nikaona mantiki ya unachokisema. Lakini mahala ambapo hamwezi kuongea, mnaamua hamzungumzi tofauti zenu na hamuishi vizuri, tafsiri yake mnaenda kugombana, mnashikana mashati kama walivyo walevi wanapokuwa wanashinda wanagombana. Kwa hiyo wale jamii hiyo sasa inaingia kwenye migogoro. Na kubwa ambalo nawaombea Watanzania na sisi wenyewe, lakini nawaangalia sana polisi wetu kwa kweli ni ndugu zetu, ni kwa mimi umri wangu, wengine ni vijana wangu. Wale wana mafunzo ndio, lakini kukabiliana na vurugu ina maana ya stress kubwa. Na wakati mwingine na wao wanaangalia maisha yao, kwa sababu wanakuwa katika hali za na wao pia kupoteza maisha. Ni pale askari unamuona kijana tu hana hata miaka 40, ana miaka 20, 10, 24, ametoka chuo, yuko polisi, anaanza kafyatua risasi katika hali ya yeye pia panic. Unajua unapokuwa kwenye hizo hali za vurugu, askari nao ni binadamu, wanapata panic. Wakati mwingine wanaua sio kwa kukusudia, ni kwa sababu ya hizo hali, ni kama vita.
Sasa na wao pia wengi hawapendi kufanya hivyo na hawana vifaa pengine vya kutosha kuweza kukabiliana na hali mbalimbali. Wenzetu nilikuwa naangalia nasikiliza leo Ireland leo wanafanya uchaguzi. Nchi ya Ireland iko katika Uingereza huko, moja ya visiwa. Ireland katika siku ya leo ya Ijumaa tarehe 26 wanafanya uchaguzi. Sisi wachambuzi tunafuatilia. Uchaguzi ule umetawaliwa na wiki nzima ya vurugu. Lakini nikisikiliza uchambuzi nasema polisi wamepewa vifaa vingi sana vya kisasa. Sisi hatuna uwezo huo vya kukabiliana na hiyo hali katika hali ya kutuliza, kupunguza maafa ya madhara. Wanasema ukienda utasikiliza kwenye BBC na vyombo vingine, lakini bado vurugu zile zimepelekea uvunjifu wa amani na madhara makubwa katika Dublin, Ireland. Sasa hivi nchi vyetu kama Tanzania kwa kweli ikitokea vurugu, askari wetu sio kama wa Ireland, vifaa vyote vya kisasa vya kulinda uhai wa watu. Kwa hiyo hawa nao tuwachukulie kama binadamu kwamba wakiona uchaguzi unaenda vizuri, watu wanazungumza, kwa kweli askari yoyote yule anaona hiyo ndio jambo jema sana, kwamba hawa wanaopingana wanazungumza, sio wanaanza kupigana, kwa sababu akianza kugombana, ukileta maandamano na kuchoma majengo na kuumiza watu, polisi ndio wanaingia. Wanaingia kufanya hivyo, na mara chache sana jeshi linaingia, kwa sababu jeshi sasa linaingia pale linapoona na polisi nao wamezidiwa na wao wana wajibu wa kuwalinda raia. Na wengine wanafikiri jeshi ndo moja ya kazi yake ni polisi wanaposhindwa basi na hao sio kazi yao ya kipolisi. Wao wanakuwa wabaya zaidi kutetea maisha ya watu, sababu hawajazoea kufundishwa, wamezoea kwenda vitani. Kwa hiyo jeshi linapoingia ina maana kwamba nyinyi wenyewe wananchi imepelekea sasa hali ya, kwa sababu huwa inatokea makundi sasa. Yakitokea makundi kama Khartoum, yale makundi yanakuwa ni makundi ya kijangili sasa, ya kigaidi, kwa maana inapotokea visasi, watu wameumizwa hawa, labda bodaboda wameumizwa na wale wengine. Sasa pale polisi wanaweza wakazidiwa, kwa sababu watu wanaumizana raia. Sasa polisi wakizidiwa, nchi nyingine ndio unaona jeshi linaingia, lakini halina uzoefu sana wa kulinda amani kwa namna hiyo, kwa sababu jeshi sio mazungumzo, lakini wanataka walinde amani. Kwa hiyo hatakiwi nchi ifike huko. Sisi wale wanajeshi wetu wanakwenda Kongo kusaidia, wanakwenda wapi, lakini moja ya sifa kubwa ya jeshi la Tanzania tangu Januari 20, 1964 kulikuwa na maasi, haijakuwa na jeshi bora katika Afrika yenye nidhamu kubwa kama la kwetu. Linasifika katika Afrika na duniani. Kwa hiyo wanafanya kazi zao kwa uadilifu, kwa weledi, na hawajaingia kwenye hali hiyo ya kuwasaidia wananchi pale wanapo jeshi la polisi linaposhindwa. Kwa hiyo tunadhani haya yote yatakuwa ni simulizi tu, lakini Tanzania kama tunavyoifahamu ni nchi yenye utulivu, yenye amani, na Watanzania kuwapata kwenye hilo la kwenda kuvuruga amani ni mara chache sana, itakuwa ni watu wachache sana. Kwa hiyo tunadhani tutapita kwenye uchaguzi huu tukiwa ni Tanzania inayofahamika, inaenda kuendelea kwenye mazungumzo baada ya hapa kwa zile tofauti, lakini si katika hali ya uvunjifu wa amani, wizi wa ngawira na watu kuuawa. Kwa sababu tunaangalia mara nyingi wanasema pre-election violence, na kunakuwa na vurugu mara nyingi katika nchi zetu kabla ya uchaguzi, kunakuwa na vurugu wakati wa uchaguzi, na wakati mwingine kunakuwa na vurugu baada ya uchaguzi. Chukulia Msumbiji, walikuwa na vurugu mwezi Disemba tarehe 9 mwaka jana, walifanya uchaguzi 9 Disemba. Sasa walikuwa na Oktoba 9, samani, Oktoba 9 mwaka jana, Daniel Chapo na mwenzake ile Mondlane ambaye alikimbia nchi, walikuwa na vurugu sana. Hiyo nchi jirani, mfano mzuri, walikuwa na vurugu sana kabla Oktoba 9. Watu walikufa wengi tu, na taasisi za haki za binadamu zinasema watu karibu 300 katika Msumbiji wamepoteza maisha kwa kipindi hicho cha kabla, wakati na baada. Hizo ni roho za watu, achilia mbali waliojeruhiwa, achilia mbali waliopata hasara kwenye biashara zao. Unajua mitaji yetu sisi, nisema kwanza uchumi wetu ni wa kijungujiko. Unapata ili uende jikoni upate chakula, hiyo hela. Lakini hata biashara zetu zinafanana hivyo hivyo za kijungujiko, kwamba biashara zetu, mitaji yetu Afrika tunailinda sana. Sasa unapoona biashara yako ya saluni au duka lako linavamiwa, kwa sababu ilikuwa maduka watu wanaenda wanapora, Miji mingi katika Msumbiji. Unapoanza vurugu, kuna watu wanafaidika na vurugu, na wale watu pengine walikuwa ni watu hawana kazi, ni watu ambao hawana maadili. Sasa wale wanakuja kushiriki maandamano au vurugu kwa lengo la kuiba na kupora chochote kile. Sasa kuna watu biashara zao Msumbiji zilifilisika, na hatuna mifumo ya bima kama ya wenzetu wa Ulaya. Kwa watu wanaanza upya kujenga uchumi wa kibiashara. Mwingine amefanya, angalia Kariakoo pale, kuna mwingine amepata msingi wake, ana mavitu vyake kwenye store na nini vinakuja kuibiwa vyote. Ataanza lini yeye kupata mtaji ule mwingine? Itachukua muda mrefu. Kwa hiyo uchumi utadidimia wa mtu binafsi na nchi. Kwa hiyo Msumbiji, kwa swali lako unatakiwa uangalie kama kioo. Hebu angalie Msumbiji, alafu jiangalie wale njia waliopita wakati wa uchaguzi wakauawa tena watu, kulikuwa na vurugu sana. Na baada ya uchaguzi miji, treni wakachoma moto. Unajua ni kichwa cha treni cha kwenu wenyewe cha gharama kubwa. Ukikichoma moto, ukikiharibu, mnaenda kununua tena kwa gharama kubwa sana, mpate msaada kutoka nje. Kwa hiyo sisi hapa leo tunapoongea ni Ijumaa. Mimi mzoefu wa chaguzi za Afrika nasema Watanzania tunakwenda tena kwenye uchaguzi unaofanana kama tulivyo, sababu huko kote unapopita huoni ishara zile za watu wenyewe kuonyesha vurugu, labda sizioni dalili za watu kwenda kufanya tofauti na Utanzania. Naiona tu watu watakwenda kupiga kura watakao wenye haki, lakini baada ya hapo naona Watanzania wakiendelea kujadiliana tunafanyaje, na bila shaka atakaotokea baada ya uchaguzi ndio watu wanatarajia kwamba kutakuwa na hatua zipi za kufanya ili turudi kama Watanzania kwenye utangamano, sababu vurugu haziwezi kuleta utengamano, utatuletea mgawanyiko, na ni rahisi sana kuanzisha vurugu na vita, lakini ngumu sana katika dunia kumaliza, kukaa sasa chini, kwa sababu ukishafanya vurugu unatengeneza visasi. Kisasi kinazaa kisasi, chuki inazaa chuki, chuki inazaa chuki. Kwa hiyo tulipo hapa leo, baki na siku 5, ni imani yetu kwamba watu waendelee kuongea, watu waendelee kufika mahala wapige kura, alafu tufanye hivi hivi. Kwa maana wakiacha watu kuongea, kutoa maoni yao, hiyo ni tatizo, kwamba sasa kuna watu hawaruhusiwi kusema chochote. Mimi nakutana na madereva wa Uber, nakutana na watu, yaani unaona kabisa hii Tanzania ni nchi tofauti kidogo na wenzetu hata jirani. Kuna bwana, watu wanaongea, wanatoa mawazo yao, huyu anapinga, huyu anakubaliana, unaelewa? Yaani wanasema kabisa, mimi nitafanyaje hii, siwezi kufanya kama wanavyotaka kufanya hawa, na huyu mimi nitafanya. Lakini wanaongea kwa maana ya tunatumia lugha moja, tunaongea. Hilo ukiliacha, likipotea hilo, watu sasa, mimi siwezi kuongea sababu kuna siku nilikuwa na gari, kulikuwa na raia wa nchi moja jirani. Sisi wa Tanzania tunaongea siasa tena kwa kutofautiana. Yule bwana akaulizwa maoni yake, akasema mimi siwezi kuongea, na washangaa nyinyi mnaongea, mimi siongei siasa. Kwa kweli alisema siongei siasa, huko nilikotoka sijui hata nyinyi miongoni mwenu pengine kuna mtu anaweza akasema mimi nimeongea mambo ya siasa ya kwetu. Hiyo ni hatari kwamba watu hawezi kuongea. Sasa wanaongea. Sasa inapofika mahala sasa watu wanatukana, wanaonyesha chuki, wanafanya vitisho, hiyo nayo ni hatari. Huko sio kuongea. Nani Desmond Tutu alisema don't shout, build your argument, usipige kelele, jenga hoja. Wakati huo anasema hata kupiga kelele nao sio nzuri, ongea, jenga hoja. Lakini leo Desmond Tutu angekuwa haya angesema oh no, not only people shouldn't shout, sio tu kwamba watu wasipige kelele, wajenge hoja. Usitukane, usionyeshe chuki hivyo, jenga hoja. Sasa hivi watu wana chuki, wanatukana. Sasa kutukana hakuleti tofauti yote ya maendeleo. Yaani unatukana ili weje, unaonyesha chuki ili weje, kwamba watu wanatoka sasa kwenye mitandao wanakwenda hata nje, sasa wanaonyesha chuki huko nje. Wachache wameanza kufanya hivyo, lakini yote haya mitandaoni yanatokana na zamani watu walikuwa wanakutana Salum. Unapokutana, mnapoongea, mara nyingi unakuwa binadamu. Una tofauti, lakini hauwezi ukaanza kumtukana mtu, hauwezi ukaanza kuonyesha chuki ya nini.
Lakini sasa hivi mitandao, moja ya athari yake ni kwamba unapokaa na smartphone yako umuoni Majidi, wewe uko mahala uko Goba, mimi niko Mbagala, unione. Unaona tu jina, unaona pengine profile picha, unaanza kumtukana yule mtu, matusi hasa, unaanza kumshambulia kwa hoja zake, alafu kwa sababu hamkutani. Hata kwenye ndugu, sio tu kwenye siasa, hata kuna ndugu zako wengine hujawahi kuwaona, mkianza kwenye vikao vyenu WhatsApp group za ndugu, unaweza ukamtukana mjomba wako kwa sababu hujakaa naye na mjomba wako. Unaanza unamsema, wewe mjomba, akili zako za ovyo kabisa, wewe hivi. Yule ni mjomba, lakini mngekuwa kama zamani mnakaa mnaongea, unasema huyu mjomba, dada wa kaka wa mama, unamuona kabisa usoni. Kwa hiyo tumefika mahala haya mabadiliko ya teknolojia yana madhara yake pia, watu hawaonani. Ukionana, sisi ni binadamu, hakuna aliyekamilika, tuna mawazo tofauti, tunajengana, tunacheka, natakiwa tufanye hivyo, tutaniane. Na sio kila kitu ni serious. Wengine ndio maisha yetu. Maisha ya duniani hapa ni mafupi sana. Mi kuna mtu natoa kisa hiki, na bwana mmoja alikuwa nimekutana naye kwenye ofisi za Raia Mwema pale Mwananyamala. Kuna bwana mmoja alikuwa mhariri, rafiki yangu namfahamu, tukaenda ofisini kwake asubuhi hiyo saa 4 hivi. Nikamkuta yuko na mtu mwingine. Sasa ingia tu Majid, tukaingia pale. Yule bwana mwingine naye ni rafiki wa huyo huyo mhariri. Wakati tunaongea na yule bwana simjui, tunaongea tu, ndio mara yangu kwanza kumuona. Tumeongea, baada ya muda kidogo akasema, naomba nikwambie wewe ndio Majid na nimekufahamu leo uso kwa uso na kauli. Nikuombe radhi. Alisema hivi, nikuombe radhi, mimi ndio fulani kule kwenye Jamii Forum, kulikuwa na forum moja watu wa pengine hawatumii majina yao. Mimi ndio yule ambaye ni kila ukisema kitu nilikuwa nakutukana sana. Na kumbe niseme hivi ndio mimi. Lakini kumbe ndio wewe. Kumbe ni mtu ambaye ni muungwana tu, mtu wa kawaida, mtu ambaye mimi nakuomba samahani bana. Sikufikiri, nilikuwa namfikiria mtu mwingine kabisa. Anaongea kwa ukweli kabisa. Akaniambia mimi nafanya kazi Tanga kwenye kiwanda fulani sikitaji, naomba hii uchukue contact zangu. Ukija Tanga bana tuje tupige story. Sasa unaona yule mtu alikuwa hanioni na mimi sijawahi kumuona, na mimi hata jina lake sikujua ndio mtu huyo, naona jina lingine tu, wala huwa siwajibu watu wa namna hiyo. Lakini siku hiyo tumekutanishwa na mhariri mwingine, kumbe wote sisi ni binadamu ambao amegundua kwamba ni yeye mwenyewe alikuwa na mapungufu. Kwa hiyo wote sisi pengine tunakosea wakati mwingine tunaposhambulia watu bila kuwapa nafasi ya kuwasikiliza, hata kujaribu kuwaona. Tunatumia tu vibaya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunakokwenda sasa hivi, kuendelea kujibu swali lako, ni kwamba mimi nadhani utakuwa ni uchaguzi uliokuwa wa kawaida. Matokeo yake tutakuja kuyaona baada ya pale, tafsiri zake. Lakini tunakokwenda huko, kama haya yasipofanyiwa kazi, haya ya chuki na vitisho yakawekwa vizuri, watu wakaambiwa kwamba haya yana madhara kwenye ngazi zote, basi inaweza kawa shida kubwa baadaye. Huu ni mwanzo tu, tunaanza kuona. Ni vizuri hata nyinyi wanahabari kina Salum mnakuja mnauliza maswali kama hayo, tunaongea na haya, inabidi muendelee nayo kwa sababu yanafika mbali. Chombo chenu kinafika mbali. Kuna mtu anaweza akaokota akajifunza kwamba kumbe mambo mengi yanawezekana kupitia meza ya mazungumzo kuliko kutafuta shortcut ambazo zina madhara makubwa.
Sasa tuzungumze kuhusu jukwaa. Tuna.